Sababu hapa anaambia naibu waziri tunafungwa kwa mara ya kwanza kama demonstration. Yeah. Leo si haba, uchumi kidogo umeongezeka, uwezo kidogo tunao. Ehe. Kwa tumeondoa sasa malipo ya elimu, hakuna elimu bure. Wazee hamruhusiwi kulipia madaftari, hamlipi vitabu, hamumlipi mshahara wa mwalimu, hamlipi fagio, hamlipi chaki, hamlipi chochote. Watoto wasome bure. Na nyie wazee mtasimamia nidhamu ya watoto wenu na maisha ya watoto wenu ili wasome kwa msingi na sekondari, wote bure. Sisemu oye. Kwa hiyo ndo kazi ya serikali. Kwa serikali na kazi yake nishaitaja, wazazi na kazi yenu nishakukumbusheni, walimu na jukumu lao nishawaelezea, na wanafunzi na kazi yao nimesema mwanzo kabisa. Kazi ya wanafunzi ni kusoma basi.
Kabla ya mapinduzi, Pemba nzima ilikuwa na skuli 21. Na skuli hizo ziligawika kama ifuatavyo. Wilaya Micheweni skuli moja tu, wilaya Wete 7, Chake 7 na mkoani yote 6. Lakini leo hii mnajua tuna skuli ngapi Pemba? 202, kutoka 21 mpaka 202. Hiyo inatokana na kazi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuipongeza, ya kuienzi na kuheshimu Serikali ya Mapinduzi katika kusimamia maendeleo ya wananchi wake katika fani zote, lakini leo tunazungumzia habari ya elimu.
Kabla ya kukamilisha kwa jengo hili ambalo leo tumelizindua, skuli ya msingi ya Michenzani ilikuwa inatumia jengo moja lenye vyumba 6 vya kusomea kwa jumla ya wanafunzi 620. Hivyo skuli hii ilikuwa ina msongamano mkubwa na wanafunzi madarasani, ikiwa na wastani wanafunzi 75 mpaka 80 kwa baadhi ya madarasa. Na wakati mwingine ilibidi wasomeshwe kwa kutumia madarasa ya msingi ambayo walikuwa wanazima.